Na hata Waislamu wengi hawajui siri ya nguruwe kwa nini imeharamishwa kwenye imani ya Kiislamu.
Mpaka majini yanakataa.
Yes, mpaka majini yanakataa. Ndio hiyo siri nataka niiseme hapa. Unajua kweli kwenye Agano la Kale, Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati limezungumza kuna na mambo ya Walawi imezungumza habari ya vitu ambavyo ni halali kuliwa na haramu na vitu ambavyo ni haramu kuvila.
Okay.
Kwenye Agano la Kale ipo.
So.
Hata nguruwe ametajwa ni mnyama ambaye ana kwato lakini hacheui. Si ndio? Ni mnyama ambaye ana kwato lakini hacheui.
Achewe.
Lakini nguruwe tukiangalia, ukitembea kwenye Agano Jipya, wanyama wote walihalalishwa, ni halali kuliwa.
Agano Jipya.
Agano Jipya. Kule kwenye Agano la Kale walikataliwa, hata wale wasiokuwa na magamba, mfano kambare. Kambare hana magamba, maanake itakiwa na yeye awe nini?
Ndio.
Awe najisi. Sasa hii siri hata Waislamu hawaelewi. Ukifuatilia Torati imekataza hata kambare asiliwe, lakini Waislamu wanakula kambare, wanaliwa.
Kambare. Okay.
Kamongo wanakula, ana meno lakini ana magamba, ana meno kabisa kama wanyama. Lakini sungura pia wanakula, anacheua lakini hana kwato. Sungura ni kama nini? Ni kama nyau, kama paka, lakini wanakula. Lakini siri kubwa iko kwenye nguruwe.
Sawa.
Nashukuru kwa kuuliza swali zuri. Sasa hawajui kwamba kwa nini nguruwe yeye hajawa halali kwenye imani ya Kiislamu na kwa nini majini yanachukia sana kula nguruwe. Pointi kubwa iko hapa, inapatikana kwenye kitabu kile cha Marko ile sura ya 5. Marko ile sura ya 5. Wakati Yesu anasafiri na wanafunzi wake, amechukua chombo, wanaelekea ng'ambo ya Wagerasi. Biblia inasema safari ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya Mgerasi mmoja ambaye alikuwa na jeshi la mapepo. Jeshi la mapepo, hayo majini.
La mapepo. Ndio hayo majini.
Yale majini alikuwa amemfunga. Huyu mtu alikuwa amefungwa. Anajikatakata, analala kwenye makaburi, wanamfunga minyororo anakata, wanamfunga kamba, imeshindikana. Hapa kuna siri tena nzito kwamba kwa nini Yesu alienda kule. Ilikuwa safari ya mtu mmoja. Huyu ambaye ni Mgerasi alikuwa amefungwa na mapepo na majini. Sasa wakati ameenda kule, amekutana na Yesu, anakutana na yule Mgerasi uso kwa uso. Yule Mgerasi anatokea kule, anakimbia, anafika pale kwa Yesu. Yule Mgerasi alimwambia, sio Mgerasi aliyesema, ilikuwa ni majini yako ndani yake.
Sawa.
Yakasema, tuna nini e Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Usitutese kabla ya muhula wetu.
Hayo hayo majini.
Majini hayo yakasema, usitufanyeje?
Hayo hayo.
Usituamuru tuingie shimoni, bali tuamuru twende tukawaingie nguruwe.
Ziwa la moto.
Kulikuwa na kundi la nguruwe pale pembeni, walikuwa wachungaji wanachunga. Akasema mapepo majini haya yakaomba ruhusa yaingie nini?
Nguruwe.
Nguruwe. Chanzo kilianzia hapo.
Sawa.
Yesu hakuwa na nani, akasema ingieni. Mapepo yakawa yameondoka. Ilikuwa jeshi la majini likawaingia wale nguruwe. Lilipoingia wale nguruwe, Biblia inasema nguruwe zaidi ya 2000 wote baada ya kuingiwa na majini yakasema hapana, haiwezekani. Yaani haya majini ni viumbe, hivi viumbe vimekuja vikae ndani yetu, haiwezekani. Ikabidi wachukue maamuzi magumu wale nguruwe wakaenda moja kwa moja baharini, wakajitupa ndani ya bahari, wakafa wote. Hapo ndio chanzo cha ugomvi kati ya nguruwe na majini,
Okay.
kwa sababu majini yaliona ya kwamba hawa nguruwe wametudharau na kutudhalilisha.
Sawa.
Kwa nini wamekataa? Nguruwe wamekataa sisi majini tusikae ndani yao. Sio, naelewa?
Nakuelewa.
Kwa nini nguruwe wamekataa sisi majini tusikae ndani ya nini? Ya nguruwe.
Dunia, yeah. Sawa.
Kwa hiyo ikatokea nini? Majini yakawa yamekasirika. Kwa hiyo mpaka kuanzia hapo katokea nini? Uhasimu, uhasama kati ya majini na nguruwe.
Tuendelee.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea, kuna huyu dada yetu ambaye nimezungumza kwamba na yeye pia alikuwa anasumbuliwa na mizimu, kwa sababu ilifika kipindi akaenda kwa mganga mmoja pale maeneo ya Urambo.
Sawa.
Pale Urambo kuna mganga mmoja anaitwa Makorokoro. Sasa amekaa miaka mitatu, miezi mitatu akiwa anasumbuka na yeye na nini na zile zile roho kabla hajafariki. Sasa baada ya kutoka pale amekaa, imeshindikana, hali imekuwa mbaya.
Imeshindikana kupona. Ilibidi aje nyumbani. Yule mganga akamwambia kwamba wewe na wewe bado unasumbuliwa na ile ile mizimu. Japo amefanya kila namna ya kutengeneza uganga na nini madhabahu zao, lakini anafanya uganga na anaendelea nao, lakini kuna wakati anapigwa na ugonjwa, anahusika kufa. Anaambiwa bado kule nyumbani, natakiwa uende kule nyumbani ukamwambie baba. Huyu kaka huku tayari anaendelea na uganga.
Sawa.
Yule kaka yetu mkubwa ambaye ndo yule alikuja kuokoka wa kwanza, ambaye ni Mujid, naye anateseka na ya kwake. Yule dada Shani naye yuko Mwanza, kumbe hatujui alipo, yuko huku Mwanza, kumbe naye anateseka na roho zile zile. Huyu dada akaja nyumbani, kipindi anakuta ndo niko chuo cha nimeanza sasa chuo cha ualimu.
Sawa.
Nakumbuka siku amefika pale akiwa anaumwa yuko hoi. Sasa alikuwa na kakibarango fulani kametokea kwenye mguu kama hapo. Kadogo tu. Kale kibarango kanawasha kanawasha. Sasa akaja pale akaniambia, "Asi kibarango kananisumbua." Wakati amekuja nyumbani ili tutatue ile, ili tuendelee kusi ile mizimu ile na kufanya matambiko. Akasema kibarango kananisumbua sana. Nikasema kibarango mbona mimi dawa za kibarango nazielewa kwa sababu simepita afya. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia kaje nikanunulia Whitefield. Nikamnunulia Whitefield duka la dawa, nikamletea akaanza kupaka. Wakati anaendelea kupaka ndio kile kibarango kinazidi kuongezeka zaidi. Yaani kinazidi kutanuka, ikafika kipindi mguu wote ukawa ni kibarango kitupu, alafu umevimba. Yaani kwa muda wa siku 3 mguu ukawa umevimba, alafu unauma vibaya. Yaani analia kabisa. Anapiga kelele. Yaani atakwenda uani. Akati alikuja anatembea, alikuja kwenye gari, ana uwezo wa kushuka na anatembea. Na alikuja nyumbani anatembea. Japokuwa alikuwa anaumwa lakini sio hakuwa serious. Sasa mimi nikasema ni kibarango gani ambacho ukipaka dawa kinazidi kusambaa? Unapaka dawa kinazidi kusambaa. Wakati sasa anaendelea kupaka dawa kinasambaa, inafika wakati anabebwa anapelekwa uani. Yaani sio tena ni wa kwenda yeye mwenyewe. Ikafika wakati ni wa kubebwa. Kuna mtoto wake alikuwa anaitwa Hawa. Sasa hivi yuko Zanzibar. Ameolewa huko Zanzibar. Ndio alikuwa anambeba anampeleka uani. Anambeba anampeleka uani. Sasa siku moja kuna shangazi yake na baba. Na yeye ni mtaalamu wa mizimu wa kutambika, kama nilivyosema hapo awali kwamba swala la kutambika ni utaalamu fulani. Sio kila uganga utakuwa unajua uganga wa aina zote. Utakuwa unaweza elimu hii, elimu hii huiwezi. Kwa hiyo yeye alikuwa anaweza kutambika. Na yeye pia alikuwa ni mganga wa majini.
Sawa.
Mganga wa majini. Kwa hiyo akaja akamwambia baba, akamwambia huyu binti inabidi tuangalie namna ya kumsaidia. Siku hiyo sasa na yeye pia alikuwa na ule uganga, ana ule utabiri wa kuoteshwa. Yaani akilala ndo anaota matatizo ya mtu. Ananuia, unanuia. Unaweza kusoma dua au afu kanuia. Ukachoma udi, ukanuia kwamba nataka nione matatizo ya mtu fulani, ukamtaja jina. Ukishamaliza kumtaja jina, ukilala yale mapepo yanakuletea kila tatizo alilonalo. Habari zake zote unaletewa kama picha kwenye maono. Kwa hiyo akalala, alipolala akaona ni roho ya mizimu, ila ile roho ya kichawi ambayo mimi ndio nilikuwa nimeirithi ya upande wa baba yetu, ndio ilikuwa na yeye inasumbua. Akasema ndio inayomsumbua, lakini pia kuna maneno ambayo walikuwa wamehitilafiana na baba. Kwa sababu kuna kipindi mama dada huyu alikuwa hawaelewani. Yaani sisi nyumbani watoto karibia wote walikuwa hawaelewani na wazazi. Yaani leo mnagombana na wazazi, yaani unakuta hata unaweza kukaa hata miezi 6 hamuongei. Inafika kipindi hadi mzazi anapita na mtoto anapita. Yaani hali ni mbaya, yaani ni vurugu kwenye familia. Sasa akasema kuna maneno fulani mlihitilafiana pia lazima mpatanishane pia ili tufanye tambiko. Ili tufanye tambiko. Akasema inatakiwa ulete udi. Nikaenda mimi kununua, nilienda duka la Kiarabu nikanunua udi. Nikawa nimeleta. Kwa hiyo wakafanya pale maupatanishi, kachoma udi, baba na dada pale wakatamkiana maneno, akakili dada kwamba kweli nilikosea na nini, ili tambiko likamilike. Kwa ile adhabu alikuwa anapewa kwanza, hata tambiko haliwezi kufanyika bila kuwa mpatanisho.
Sawa.
Kwa akapatanishana pale, baada ya kupatanishana pale sasa akarudi kulala tena yule shangazi yake na baba. Akarudi kulala. Aliporudi kulala akasema mizimu tayari imekubali. Tambiko lifanyaje? Lifanyike. Sasa akasema andaeni mbuzi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mbuzi pale mweusi. Akasema andaeni mbuzi mweusi. Yule mbuzi mweusi ili aendelee kufanyaje? Mbuzi yule mweusi atatumika kwa ajili ya tambiko la mizimu ya uchawi. Sasa ile tambiko ni kwa ajili ya mizimu ya uchawi. Lazima mbuzi nyeusi na baadhi ya vifaa pale vikawa vimeandaliwa. Kwa hiyo tukaenda kwa shangazi siku ile ilipokamilika, tumeenda kwa shangazi, yule shangazi yake na baba ambaye ni bibi yetu, tunamuita bibi.
Tukaenda pale, ilikuwa usiku, lazima ifanyike usiku. Fika pale, mbuzi yule alikatwa, alikuwa mbuzi jike mweusi, akakatwa sikio, shika sikio akalikata mara moja tu, damu ikamiminika. Wakakinga nani ile damu kwenye bibi yule akakinga damu kwenye chungu, ikachanganywa ile damu na dawa fulani, alafu yule mbuzi anaachiwa huru. Kwa hiyo anaenda huko na sikio moja.
Anatembea. Okay.
Kwa hiyo maana yake atakuwa tu anazurura, lakini sasa atakayemkamata yule mbuzi akamkamata akata akamla au akamfuga, maana yake atakutana na matatizo yale.
Ah, sawa.
Yes, utakuta atakuwa amejiungamanisha na ile matatizo.
Okay.
Kwa hiyo tukapelekwa kwenye kichuguu, kwenye kichuguu fulani, tukachimbwa shimo pale, ikafanyika ibada fulani ambayo tulifanya pale. Tumevaa vishuka vile vyeusi, hizi kaniki nyeusi tumevaa. Fika pale tukapigwa damu ile nyingine, tukanywa, tukachanjwa chale, tumekalia pale kwenye kichuguu, tukaoga dawa pale, tukiwa wote kama familia, wote kama familia.
Ndio.
Lakini hasa ilikuwa ni upande wa nani? Tambiko ile sasa linahusu upande wa mama ambaye kulikuwa kuna roho ile ya kichawi ambayo ndio ilikuwa pia inatesa familia, kwa sababu upande wa baba kulikuwa kuna roho ya uganga, huku roho ya nini?
Sawa. Kichawi.
Ya uchawi ile. Japo kuna uganga lakini ni roho ya kichawi. Kwa hiyo tumefanya ile tambiko, dada akawa amepata kama nafuu fulani. Tumetoka pale tukarudi, mimi nikaendelea na shughuli zangu, endelea na shughuli zangu, lakini nakumbuka pia kuna kipindi tuliwahi kwenda kwa mganga mmoja hapa nyuma. Tulienda kwa mganga mmoja porini. Wakati huo baba tunaendelea kutapatapa, baba anaendelea kutapatapa kwa ajili ya kuzimisha ile mizimu.
Sawa.
Tulienda pale kule porini kwa yule mganga, tunatembea kilomita nyingi sana maeneo ya Tabora, porini kabisa. Tulipoenda kule tukachimbiwa kaburi. Yule mganga akasema, yani nyinyi natakiwa sasa tulizike hili tatizo. Akasema natakiwa tulizike. Kwa hiyo tulichimbiwa makaburi, kila mtu la kwake.
Kila mmoja na kaburi lake.
Kila mtu ana kaburi lake. Kwa hiyo tukazikwa mle, yaani unazikwa kinabakia kichwa tu hapa ndo kinaonekana. Huku unafukiwa mwili mzima, hapo unapigwa dawa, unakaa mle usiku kucha. Tumelala pale. Lakini bado suluhisho la yale matatizo ambayo tulikuwa nayo ya ile roho za mizimu na ile nyoka aliyouawa yalikuwa bado hajaondoka.
Sawa.
Kwa hiyo tumetapatapa huku na kule. Ikafika wakati sasa mimi mwaka 2014 nilipokuwa sasa ndo nimerudi kule mjini, Kigoma mjini. Wakati huo sasa nimeingia chuo cha ualimu. Hiyo 2014 kwa sababu huko nyuma nimesema tuliwahi kuchoma makanisa, tuliwahi kuharibu mikutano ya Injili. Kuna mikutano kadhaa ambayo tumewahi kuivuruga. Mfano ukija hapo Kazuramimba, kuna mkutano fulani uliwahi kutokea, tukaenda pale tukasambaratisha, tunapiga mawe mkutano na nini, ikatokea vurugu kubwa sana, mkutano ukaahirishwa. Lakini pia mfano kama makanisa haya ya Roman Catholic walikuwa wakifanyika ibada, mfano kama kuna ibada zile za Christmas au za mwaka mpya, tulikuwa tunaenda tunavamia pale kwenye ile eneo, tunajikusanya Waislamu, tunavamia pale kwenye ile eneo, tunamwaga michanga pale kwenye bati, watu wanakimbiana, inatokea vurugu. Lengo tu ili zile ibada zisifanyeje, zisifanyike.
Zisifanyike.
Makanisa tulikuwa tunachoma, ni mambo mengi ambayo tumeyafanya, mengine hata sisi.
Sasa unaonaje pia kwa mfano ungetuelezea kwa mpangilio labda kwa mfano matukio kama hayo, labda kanisa moja mlilichoma, lakini ukatuelezea namna ambavyo mlikuwa mmeplani, mlivyofika pale, mlifanyaje na nini eh.
Ni kwamba kwa sababu jihadi kama jihadi kwenye elimu ya Kiislamu, kuna jihadi ambayo inaweza ikafanywa na watu wengi kama kikundi, lakini kuna jihadi ambayo inaweza ikafanywa na mtu mmoja.
Moja.
Jihadi tulivyofundishwa, maana yake mtu mmoja unatakiwa kuipambania dini yako. Kwa hiyo kuna vurugu zingine ambazo tulikuwa tunazifanya, yani mtu binafsi unaamua kwenda kufanya tukio kwa ajili ya kuziwia imani ya Kikristo ili isifanyikiwe, au ajenda fulani za Injili zisifanyikiwe. Kuna wakati tulikuwa tunapanga sasa kama nini, kama makundi tunatengeneza kama ambush fulani. Nakumbuka sasa ile tukio ambalo tulifanya ilikuwa Christmas. Tulikaa vijana tu kadhaa ambao tulikuwa tunasoma madrasa, vijana tu kadhaa ambao tulikuwa tunasoma madrasa, wanazuoni, wanaita wanazuoni.
Sawa.
Tukajiorganize, tulikuwa si kama watu watatu wanne. Tukajiorganize, tukaenda mpaka pale, tukafika. Ilikuwa usiku kwa sababu zile Christmas waga nafanya ibada mpaka usiku wa saa 6.
Eh, ndio.
Kwa hiyo tukasema sasa hapa tuna target muda ule ambao Sijui padri sijui alikuwa nani ambaye ndo anaongoza ile ibada.
Sawa.
Muda ule wako kwenye sala wamepiga magoti, sisi tukawa tumeandaa mawe,
Sawa.
wenye mchanga wenye nini, ili tufike, lengo ni kuvuruga. Kwa hiyo tulifika pale, kwa sababu kulikuwa kuna watu wako nje nje, baadhi ya watu wako nje. Kwa hiyo tulitokea upande wa mashariki. Hilo kanisa lilikuwa linaelekea upande wa mashariki kubwa, liko pale pale Kazuramimba. Tukaja tukanyemelea huku upande wa nyuma ambapo hawatuoni. Kwa hiyo wakati ule misa inaendelea, tunachungulia madirishani tuone kinachoendelea. Wakati ule ile ibada inaendelea, imefika wakati sasa wanapiga magoti, sijui wanasali sala ya Maria, sijui ya nini. Ndipo tulipotupa mawe, tukamwaga michanga ndani, tukatupa mawe juu ya bati, ilikuwa vurugu sana, afu tukakimbia.
Mlikuwa kama wangapi?
Tulikuwa kama wanne hivi. Kwa hiyo tukatoroka wote tukakimbia, hakuna aliyemkamata hata mmoja.
Ah, sawa.
Kwa akabaki pale na taharuki, lakini ibada ikawa imefanya imevurugika.
Hawakuendelea.
Hawakuendelea na ibada. Yaani sidhani kama walirudi kuendelea na ibada, kwa sababu sisi tulikimbia, tulijua hapa tayari tunatafutwa.
Sawa.
Kwa tulijua hapa tayari tunatafutwa. Kwa kila mmoja alichomoka kivyake. Ilikuwa kama saa 5 inaelekea saa 6 usiku.
Okay.
Lakini pia kuna matukio ambayo tuliwahi kubomoa nani kanisa. Kuna maeneo fulani yanaitwa Kilelema. Kuna kanisa fulani kulikuwa kanyasi nyasi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pale, tunafika tuna tofali zile za kuchoma tu tunabangua. Yaani hata usiku tunaenda tunapanga kwamba tutaenda sasa kule.
Ndio.
Tunafika tunaangusha lile kanisa kwa sababu ilikuwa kanisa tu la kawaida la nyasi. Kwa hiyo tukafika tunachomoa, tukachomoa chomoa ile miti ile. Kanisa likashuka, tukaangusha tofali.
Yeah.
Kanisa likawa limeanguka. Zote hizo zilikuwa ni mbinu zote za ku, lakini kuna nyingine ambayo tulikuwa tunafanya ambush kama tunashiriki na watu wengine kama vikundi tunaenda kufanya jihadi.
Yeah. Mlikuwa mnafanyaje?
Naam.
Hapo mlikuwa mnafanyaje?
Ambush zingine ambazo tulikuwa tunazifanya ndo kama hizo za tunatembea masafa, mfano tunaenda maeneo fulani ambapo kuna matukio kama mikutano ya Injili.
Yeah.
Kuna mikutano ya Injili ambayo inaendelea kufanyika. Kwa hiyo tunafanya vurugu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tulikuwa tunafanya hata midaharo. Tulikuwa tunafanya hii midaharo ya Injili. Kwa hiyo ukifika pale mnapanga mikakati ya kuvuruga ile midaharo ili isiendelee, au mikutano ya Injili. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnauliza hata maswali, kwa sababu kwanza tulikuwa tunachukia habari ya Injili, Wakristo ambao wanahubiri Injili. Sasa kuna wakati ile wanauliza maswali, kwa unashangaa tunazalisha na sisi maswali, tunaenda kwa ajili ya kama shura, tulikuwa tunaita shura.
Yeah.
Tutaanzisha kikundi pale, tutaanza kuuliza maswali, lakini sasa lengo letu ni kuvuruga
Kwa mnauliza maswali ya
ya kejeli, ya kutukana, ya kumtukana Kristo kwa ajili ya kukutana kwamba Yesu sio Mungu, Yesu gani?
Ah.
Ni Mungu gani ambaye kwanza ushawahi kuona Mungu anakufa? Ushawahi kuona Mungu anakunya? Kwa sababu Yesu alikunya, Yesu alikula, Yesu alilala, Yesu. Sasa Mungu wakati amelala, sisi dunia ilikuwa inaongozwa na nani? Wakati Mungu anasulubiwa. Sasa ushawahi kuona Mungu anasulubiwa? Kwa hiyo vitu hivi tulikuwa tunajaribu kuhoji na maandiko mengi ambayo tulikuwa tunatoa kwamba Yesu sio Mungu. Na ndio ile ambalo watu wengi ambao hasa Waislamu wamekuwa wakisimamia msingi huo kwamba Yesu sio Mungu, kwa sababu tuliambia la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwamba Allah ni moja na Muhammad ndio mjumbe wake, kwamba Muhammad peke yake ndio mjumbe, lakini Allah ni mmoja na Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo tulijua Mungu ni mmoja peke yake. Sasa hii siri ya kwamba Mungu, tunasikia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni kitu ambacho sisi kwetu hakipo. Hakuna miungu watatu, Mungu ni mmoja peke yake. Kwa hiyo hiyo dhana sasa tulikuwa tunachukia sana Wakristo wanaposema kwamba Mungu ni mmoja, na hasa madhehebu haya ya Kikatoliki yanayoabudu masanamu, wanaweka masanamu kwenye makanisa, wanasema eti ni Bikira Maria, wanasema huyu ni Yesu. Hivyo vitu ndio tulikuwa tunachukia kabisa, kwa sababu tuliamini kwamba yale ni masanamu tu ambao wanayaabudu, na ndivyo ilivyo kwamba kweli ni masanamu wanayoabudu.
Ah.
Hata ukija katika imani ya Kikristo ni sahihi kweli wanaabudu masanamu, lakini ni kama vitu ambavyo ni masanamu, na hivi kikweli vimechukiza dini, vimeidhalilisha wakati mwingine dini ya Kikristo, kwa sababu Uislamu unaamini kwamba Mungu ni mmoja na huwezi ukaabudu masanamu, huwezi ukaabudu kitu kinachoitwa nini?
Yeah.
Sanamu.
Sawa.
Mfano watu wanachukua hiyo masanamu yale ya Brian Deacon wanaweka pale, afu na mtu anaenda au eti huyu ni Maria. Hivi nani ambaye alimuona Yesu? Kwa hiyo hivi vitu vimedhalilisha sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwamba dini zote za Kikristo zinaabudu kwa misingi hiyo, na ndio maana ilikuwa ni ngumu sisi kuamini Ukristo.
Na pia ulieleza kuhusiana na kuchoma makanisa. Yenyewe ilikuwa inatokeaje?
Kuchoma makanisa pia tulikuwa tunachoma kwa namna kama hizo.
Usiku, mchana au?
Mfano usiku tulikuwa tunaandaa mafuta.
Tunaandaa mafuta kama ya petroli. Kwa mnafika pale kwenye kanisa kama ni la bati, mnalizunguka hata kama ni usiku kama kwenye saa 8 hivi. Mnalizunguka lile kanisa, mnalimwagia mafuta, mkimaliza kulimwagia mnalipo, tunaandaa vinguo fulani. Yaani kitambaa fulani kirefu. Kwa hiyo unakimwagia mafuta na chenyewe. Kwa hiyo mnaenda mnabunda sehemu, mnakilipua kile kitambaa. Kile kitambaa kinatembea, kinatembea, ikifika pale kwenye ile jengo linafanyaje? Linalipuka, wakati huo tunasambaa. Kwa hiyo lengo tu ni kuzimisha jitihada za Ukristo, kuenea kwa Ukristo.
Sawa sawa. Tuendelee.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kutuaminisha kwamba Kristo ni Mungu kwa sababu ya zile misingi ya baadhi ya dini ambazo zinafukiza. Kwa sababu tulikuwa tunaona mfano sisi kule tulikuwa tunafukiza udi na ubani. Kwa hiyo tulikuwa tunaona dini ya Kikristo ya hasa ya Roman Catholic tulikuwa tunajua ni mfano wa kwetu tu, lakini sema tu wao wanamwabudu Yesu Kristo. Wanasema Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Hicho ndio kilikuwa kinatofautisha sana. Lakini pia kuvaa zile kanzu na vitu vingine. Tulikuwa tunasema kwamba hasa nyie mnakimbia nini wakati mnavaa kanzu? Lakini pia mnafukiza udi, mnafukiza ubani makanisani, lakini pia mnaabudu masanamu. Lakini sisi tulikuwa hatuabudu masanamu kwa sababu msikitini tulikuwa hatuabudu masanamu. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi na vingine ambavyo siwezi kuvikumbuka vyote.
Sawa.
Kwa hiyo ikafika wakati sasa nikawa nitaka nizungumzie pia historia pale ya kaka yangu. Mfano kaka yangu huyu Mujidi ambaye sasa hivi ni Frank, ndo wa kwanza kuokoka. Yeye sasa na yeye pia alikuwa na yeye kwenye madhabahu ile kama nilivyosema, akawa anateswa na mizimu. Sasa mizimu ilikuwa inamtesaje? Ilifika wakati alikuwa akivamiwa na mizimu, anatembea kama nyoka.
Yeah.
Yeye anatembea kama nyoka kabisa. Na ilikuwa imempa masharti kwamba ikifika usiku saa 10, ikifika jioni saa 12 hautakiwi ikifika saa 1 kabla hujafika nyumbani anakuwa kama kichaa.
Sawa.
Anaenda kulala makaburini, anapelekwa maporini. Yaani na yeye bado anateseka. Lakini kama huko nyuma nilisema, unakumbuka nilisema kwamba alikuwa na wake, walikuwa na wake wengi, amezaa watoto wengi sana. Alikuwa amerithi ile jina la mzee wetu, babu yetu mzee Mavumila ambaye alikuwa chifu.
Okay.
Sasa hiyo roho imemtesa tena. Na yeye tena akatakiwa kukusanya madhabahu, akaandaa zile mpuzu, akaandaa vitu fulani vya uganga na nini. Akateseka kwa namna mbalimbali kwa sababu katika kuandaa vile vitu haikuweza kusaidia tena kuzimisha zile roho za mizimu. Sasa ndio ilifika wakati na yeye kwa neema tu ya Mungu kwa wakati wake amemuoa huyu mwanamke akiwa bado hajaokoka.
Okay.
Kwa sababu alioneshwa. Sasa anakuja kukutana naye sokoni, anamwambia ise, mimi ndio wewe ndio nilikuwa naoneshwa kwenye maono kwamba wewe ni mke wangu. Kipindi hicho ameshakimbia mji wake.
Okay.
Ukienda pale Kigoma Airport, maeneo ya Mwasenga ndio alikuwa amejenga. Aliukimbia ule mji wake wakati wanawake wawili.
Ndio.
Akaukimbia mji wake. Alipokimbia mji wake akaenda kupanga. Baada ya kuwa amepanga, wakati huo sasa ndo anakutana na huyu mama, anamwambia wewe, nimeona kwenye maono mara nyingi sana ukiwa kwamba wewe ndio mke wangu, lakini alikuwa ananiambia kwamba ni jini. Sasa wakati huyo dada alikuwa na watoto wawili alizaa nyumbani, lakini ikifika wakati akasema nataka nimtumikie Mungu, akiwa ni Mwanglikana. Akasema nataka nimtumikie Mungu. Tena alikuwa anasoma chuo cha Biblia Arusha.
Ndio.
Amebakiza miezi 6 kama sijasahau amalize chuo. Akasema inakuwaje mimi niolewe na wewe ustazi? Haiwezekani. Kumbe Mungu anatengeneza njia ya wokovu wake.
Okay.
Hapa ndo ilikuwa njia ya wokovu wake. Haiwezekani mimi niolewe na ustazi wakati mimi niko kwanza nasoma chuo na nini. Yaani kaka akasema kwa vyovyote vile. Kwa hiyo ikabidi amng'ang'anie, wakaenda paka nyumbani. Kufika nyumbani akawa amemuelezea mama yake. Mama, huyu mbona mtu ananifuatilia anasema hivi na hivi. Mama yake akakataa kata kata. Akasema haiwezekani wewe kuolewa na ustazi. Kwa sababu kwanza huko unasoma chuo cha Biblia. Itakuwaje? Alafu ustazi Muislamu kabisa, Muislamu hii ni laana. Kwa hiyo kaka ikatokea ikawa anaendelea kuja pale nyumbani mara kwa mara, anakuja kumfuatilia, anamwambia mimi niko tayari kufa kwa sababu ndio wewe nilioneshwa. Haijalishi wewe ni Mkristo, mimi ni ustadhi. Tena anakuja na kanzu yake na kibalagashia.
Ndio.
Imeenda hivyo, imeenda hivyo. Ikafika wakati mwisho wake, unajua kusudi la Mungu kama limeamliwa kuwa litakuwa tu. Kwa hiyo ikafika wakati akawa amekubali. Wakaanza maisha.
Huyo mama alimfukuza binti yake?
Alimfukuza binti yake. Akasema haiwezekani umekubali kuolewa na ustadhi. Wakati tunaelewa kabisa Uislamu ni dini ya majini, dini ambayo sio sahihi. Kwa hiyo akamfukuza, wakawa wameenda kupanga. Amekaa karibu kama mwaka mmoja wa pili. Kwa sababu kipindi hicho sisi hatujui kama ameshaokoka kaka. Kwanza alikuwa hajaokoka kipindi hicho. Alikuwa hajaokoka. Lakini tulikuwa tunasikia kwamba ameoa Mkristo. Kwa hiyo ikafika wakati tukasema huyu ni mpuuzi kweli. Inakuwaje anaoaje Mkristo? Kwa sababu tunajua hawa ni makafiri.
Ndio.
Lakini yeye akawa anaendelea kuishi naye.
Tulikuwa tukienda kumtembelea pale, tunakuta yeye anaenda msikitini, huyu shemeji anaenda kanisani.
Yeah.
Sasa siku moja huyu kaka, kumbe ndo Mungu anamtafuta.
Mhm.
Yuko anatembea anatembea, kulikuwa kuna mkutano wa injili mkubwa sana umeletwa pale community center pale Mwanga.
Yeah.
Ule mkutano wa injili wakati unapigwa pale, huyu kaka anatembea tembea barabarani, yuko na pikipiki, akasikia sauti inamwambia, sauti tu inamwambia ndani, nenda kasikilize mkutano wa injili.
Mm.
Akawa anabishana na ile sauti, nenda kasikilize mkutano wa injili, anabishana na ile sauti. Mwisho wake akaamua kwenda. Wakati ameenda, amefika pale, amekaa tu huko nje pembeni kabisa, anasikiliza na kibaraka chake bado ni ustazi.
Mm. Yeah.
Wakati ule injili inahubiriwa, imehubiriwa injili pale.
Mm. Mm.
Baada ya kuwa injili imemalizika, yule mtumishi wa Mungu anaita watu wakuja kuokoka, waje kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Mm.
Akasikia sauti ndani inamwambia nenda, nyingine inasema hapana, huwezi ukaenda, kwa sababu na yeye alikuwa na mapepo nayo majini.
Mm. Mhm.
Hatima ya mwisho, wakati yule mtumishi wa Mungu anaomba, ghafla nguvu ya Mungu ilimkuta kule kule, akawa ameanguka chini.
Ndio.
Alipoanguka chini, akaanza kutembea kama nyoka, anaenda madhabahuni kama nyoka, watu wakampisha pale, ilikuwa itaharuki mji mzima, mtu anatembea kama nyoka, kwa sababu hiyo roho ilikuwepo ndani yetu.
Mm.
Hata mimi iliwahi kunitokea, hata kaka yangu huyu Siraji iliwahi kumtokea. Yaani kuna wakati ile na mizimu ikitokea ikikupanda, wakati fulani unashangaa unaanza kutembea kama nyoka. Kwa hiyo akawa ameombewa pale, akaombewa, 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 akaombewa kwa muda mrefu. Wakati anaombewa aliona kama minyororo fulani, mnyororo fulani. Kwanza alianza kutembezwa na watu fulani ambao siwajua. Ghafla akaona mnyororo unatoka tumboni unashuka chini ardhini. Wakati ule mnyororo unaendelea kushuka ardhini, unashuka ardhini, unashuka ardhini, ikafika wakati akaona mtu mmoja anakuja kumshika mkono, anamuinua. Akati ametoka kwenye shimo refu, akaona shimo lilikuwa refu sana alipokuwepo. Wakati anamshika mkono anamuinua, ule mnyororo unaisha na yeye anainuka, ndo akawa amezindukana. Wakati huo jasho imefumuka. Kwa hiyo ndio ilikuwa chanzo cha wokovu wa kaka yetu huyu Flenki ambaye alikuwa Mjidi Maulidi Majaliwa. Huyu ndo akawa lango la wokovu kwenye familia. Ilikuwa taharuki kubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akaendelea kuombea familia yetu. Sasa mwaka 2014 wakati sasa ndo nimerudi pale Kigoma kwa ajili ya kuendelea kusoma chuo cha ualimu. Siku moja kaka huyu alikuwa hajawahi kuniambia habari za wokovu hata siku moja.
Sawa.
Kwa sababu anajua hajawahi kuniambia hata siku moja. Nakumbuka siku moja tumekaa,
Ndio.
kulikuwa kuna semina moja ya mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Ezekiel Molel kutokea Arusha.
Mm.
Amekuja kanisa la Anglican, alikuwa anafundisha somo moja la maagano, la kuvunja maagano ya ukoo au laana, vifungo vile vya maagano.
Ndio.
Wakati anafundisha ile somo siku ya kwanza ya pili, sasa mimi kaka alikuwa anatoka na shemeji, wanaenda kwenye semina, wanaenda wanarudi, mimi nakuja tu pale nakula zangu naondoka, wanaenda wanarudi, nimepanga sehemu, wanaenda wanarudi. Siku hiyo kaka inaonekana aliguswa fulani, akasema hivi, hili somo la maagano ambalo linafundishwa, huyu dogo angelisikia hata kidogo, yamkini lingemfungua kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Basi akawa amekuja akatumia tekniki za kunidanganya, kwa sababu anajua mimi ni ustadhi, sio rahisi kuniambia nende kanisani, na anaelewa kwa sababu tulifika wakati tulimtenga, tukutaka hata kukanyaga kwake, lakini kwa sababu tu hiyo. Kwa hiyo nikaja akaniambia Rajabu, unaonaje kule kanisani kuna watumishi mbalimbali wamekuja, ili wanafundisha masomo aina mbalimbali, wanafundisha masomo ya ujasiriamali lakini na neno la Mungu, lakini wanaanza na ujasiriamali pale, wanafundisha kutengeneza batiki, wanafundisha kutengeneza mishumaa, kutengeneza keki na vitu mbalimbali, sabuni.
Sawa.
Kwa hiyo akasema ukienda pale wewe cha msingi unaenda tu na daftari lako na kalamu, kwa hiyo utajifunza vitu vingi sana. Kumbe lengo lake yeye nilisikie Injili. Ndio hapo utaona umuhimu wa kuhubiri Injili, mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji.
Sawa.
Injili ni mbegu ambayo inapandwa ndani ya mtu.
Mm.
Hapo niliona umuhimu sana wa Injili. Ndio maana siwezi kufanya mchezo kuhubiri Injili, kwa sababu nimeona umuhimu wa Injili. Aliniambia tu hivyo kwa kunidanganya, lakini ulikuwa ni uongo ambao ulinisaidia.
Mm.
Hata juzi juzi hapa nilikuwa naongea naye, namwambia kwa kweli ule uongo uliotumia ndio umenisaidia mpaka leo kuwepo hapa.
Mm. Mm.
Japokuwa kulikuwa kuna kusudi la Mungu, kwa sababu tumekaa naye muda mrefu. Alikuwa hajawahi kuniambia kitu hicho.
Sawa.
Sasa akaniambia twende. Sasa nikasikia ndani yale majini yananiambia. Kwa sababu majini yalikuwa yanazungumza kabisa.
Mm.
Yanasema ukienda ole wako uende kule kanisani.
Mm.
Itakuwaje hiyo semina inafanyika kanisani? Labda ingekuwa sehemu nyingine ambayo sio kanisa.
Mm.
Nikasema roho nyingine ya ndani, unajua Mungu anaongea kwa roho ya upole sana.
Yeah.
Akaniambia, roho mwingine wa ndani ananiambia, nenda tu. Nenda tu kwa sababu unaenda kujifunza tu nani ujasiriamali na wewe utapata elimu. Kulikuwa na mvutano mkubwa sana ndani. Lakini maamuzi ya mwisho nikasema acha tu niende.
Sawa.
Kwa tukaondoka mimi na kaka tukapanda gari na ni pikipiki tukaingia. Tulikuwa mimi kaka na shemeji yangu. Tukaenda paka pale kanisani. Lakini nikamuuliza, nilimuuliza tu swali moja. Kwani pale kanisani lazima uingie ndani? Kwa sababu sisi kuingia kanisani, imani ya Kiislamu, kuingia kanisani ni najisi. Kwa imani ya Kiislamu hauruhusiwi kuingia kanisani, unaenda kujinajisi. Na ukiingia kanisani inatakiwa utawadhe.
Aha.
Unaelewa kutawadha?
Ukitoka.
Unatawadha. Ukitoka kanisa, yaani ukifanikiwa kuingia kanisani hata kama ulikuwa na jambo lolote unalifanya, ukitoka unatakiwa utawadhe. Maana yake umenajisika. Kwa hiyo